Lakini itoshe kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, mgombea wa urais, yani nisiongelee Mheshimiwa Mwenyekiti, mgombea wa urais anayegombea kupitia Chadema ni mwananchi wangu, ni mwananchi wa Tegeta, anaishi Tegeta, nimemwongoza kwa miaka 5, namfahamu. Na wale ambao hawafahamu, leo Mheshimiwa Mwenyekiti uniruhusu kwa sababu nimevamia dago, lakini maneno yatasemekana pale tarehe 26 Tegeta Nyuki. Leo nimevamia dago. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mgombea wa urais anayegombea kwa tiketi ya Chadema, mimi namfahamu, ni mwananchi wangu. Ninapozungumza hapa nina uchungu mkubwa kwa sababu ana zaidi ya mwaka mmoja na miezi isiyopungua 2 hajalipa hela ya taka hapo Kunduchi. CCM oye! Sisemi haya kwa sababu nataka kuwafurahisha watu wa Wazo. Nasema haya kwa sababu yule ni mwananchi wangu na mfahamu, na kama anabisha Tundu Lissu atoke alete risiti zake za taka nyumbani kwake za mwaka mmoja na miezi 2, mimi nitatoa hela hapa. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana leo nasimama hapa nikiwa na confidence, nikiwa na uhakika na kusema 2015, Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Wazo mlituangusha. Kata ya Wazo alisimama ndugu yangu hapa akiomba udiwani, Mama Makete. Watu wa Wazo hamkufanya hivyo. Watu wa jimbo la Kawe hamkufanya kama tulivyowaomba kutupatia Kipi Warioba. Lakini watu wa Kawe hamkufanya kuhakikisha Dr. John Pombe Magufuli anapata kura za kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe shahidi, 2015 wilaya ya Kinondoni, jimbo la Kawe, mkoa wa Dar es Salaam, Rais Magufuli alishinda kwa asilimia 42. Ndio maana nilianza kwa kusema watu wa Kawe tuliingia kwenye swaumu ambayo tulikuwa tunaitaka wenyewe, lakini na uhakika swaumu ilivyowatesa sasa hivi mna kazia kazia swaumu. Tarehe 28 tunakwenda kufuturu. CCM oye! CCM oye! Wazo oye! Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa huruma aliyonayo rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu hakutuacha. Miongoni mwa mikoa aliyopeleka fedha za kutosha ni mkoa wa Dar es Salaam. Miongoni mwa wilaya zilipopelekwa fedha za kutosha ni wilaya ya Kinondoni. Lakini miongoni mwa jimbo zilizopelekwa fedha ni jimbo la Kinondo la Kawe, ambapo hatukuwa na mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mimi nimekuwa manispaa, pamoja na kwamba mlituletea diwani Bosheni, nimekuwepo pale manispaa. Sehemu pekee tuliyopeleka fedha za kutosha chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kata ya Wazo. Tulikwama baadhi ya sehemu.
Kila mtu anayerekodi, anayeongea mrekodi kipande chake.
Leo hii ukiingia kwenye kata ya Wazo, ukiingia kwenye jimbo la Kawe, barabara nyingi hazitoshi,
Ili niwe vizuri kuvipata. Yani kama huyo akiongea unastopisha.
barabara nyingi hazifai, lakini ni kwa sababu ya swaumu tulioingia 2015.
Akianza mwingine unamrekodi kivyake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Dr. John Pombe Magufuli, pamoja ya kwamba hatukumpa kura za kutosha, alikuwa na huruma. Alisema elimu bure lazima itekelezwe Tanzania nzima, lakini elimu bure lazima itekelezwe kata ya Wazo. Ndugu yangu, Na kaka yangu na mzee wangu Maruma ambaye ni mwenyekiti wetu wa wilaya. Nataka nisimame hapa kuwashuhudia wanawazo miongoni mwa sehemu ambazo sera ya elimu bure iliyotekelezwa kwa ukamilifu ni kata ya Wazo.